Mtaani wananiita Ali Kiba Junior and I'm proud for that. Mi nimezaliwa Mombasa, nikalelewa Limuru, madhangu alitoka, walikosana, akaenda. So mi nikaachwa huko. My mom kitambo nikiwa mdogo, nikiona nyimbo za King Kiba, alikuwa ananiambianga yule ni budako. Juu nimeishi kumuuliza babangu, babangu ni nani? So alikuwa ananiambianga ni Ali Kiba. So namtafuta Ali Kiba niweze kujua kama ni ukweli.
Today on the Showbiz Fix.
Niaje niaje watu wangu wa nguvu, boy wenu hapa Mweusi Huru kama kawaida representing. Niko na boy wangu hapa anaitwa BigPointAli. Ni kijana fulani ako na story fresh, ndio maana tumemuita kwa show leo, na ningependa ajiintroduce yeye mwenyewe alafu tusikie itakuwa vipi.
Fiti sana. Mi naitwa BigPointAli. Mtaani wananiita Ali Kiba Junior and I'm proud for that. Yeah.
So BigPointAli, wewe unatoka mtaa gani
Mi natoka Kasarani Mwiki, huko ndio naishi saa hii. Yeah.
na umezaliwa wapi? Tuelezee tu kidogo kuhusu maisha yako. Umezaliwa wapi? Unafanya shughuli gani kwa maisha?
Mi nimezaliwa Mombasa, nikalelewa Limuru. Madhangu akaoleka na mimi, mi ndio first born kwetu. Alioleka na mimi Bomet. So after tumekaa Bomet, madhangu alitoka, walikosana, akaenda. So mi nikaachwa huko. Sasa venye nilitairi, singeweza kukaa huko, nikatoka, nikakuja Nairobi kuhustle. Yeah.
So hapa Nairobi unakaa solo,
Hapa Nairobi nakaa solo, nang'ang'ana tu na life. Yeah.
so hakuna family member, uko one man hii town.
Wako lakini mi naishi peke yangu. Yeah.
So bro, nataka utuelezee hii story. Kuna story tunasikia kwamba wewe mamako amekuambia kwamba wewe ni mtoto wa Ali Kiba. Ilikuwa kwa vipi? Alikwambia hii story lini haswa na wewe ukaichukulia vipi?
My mom kitambo nikiwa mdogo, nikiona nyimbo za King Kiba, alikuwa ananiambianga yule ni budako. Juu nimeishi kumuuliza babangu, babangu ni nani? So alikuwa ananiambianga ni Ali Kiba. So sikuwahi jua kama ni ukweli ama ni kunisemea tu. Saa kwa life yangu venye niliona sina mama around na venye ameishi kuniambia ilistick kwa akili yangu, so that why nikakuja na hii idea ya kutaka kujua budangu ni nani. So namtafuta Ali Kiba niweze kujua kama ni ukweli. Yeah.
So the main agenda ni kutafuta Ali Kiba.
The main agenda ni ati tupatane na yeye, tuongee, nijue kama ni ukweli, tukiongeanga vitu zetu. Yeah.
So wewe uko na miaka ngapi
Mimi saa hii nagonga 18 years. Yeah.
na ulizaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Mombasa, nimekuambia, nikalelewa Limuru. Yeah.
So madhako anasema walikutana na Ali Kiba wapi, ama hajakuelezea the story nzima?
Okay, about that, hakuwahi nielezea. Mi kenye nilikuwa namuuliza ndiye alikuwa anajibu. Yeah.
So wewe unasema unaishi peke yako, uko peke yako, yani one man in Nairobi. Madhe mliacha kuishi naye lini? Ukiwa na miaka ngapi?
Nikiwa class 5. Yeah.
So class 5 umemaliza shule, uliendelea na shule ama ilifika class 5 madhako akakusare alafu ikakuwa ni hivyo?
Nilisoma nikafika form 3, nikakosa fee, nikaamua kufanya career yangu. Mi nakuanga na usanii ndani yangu na najiulizanga sana pia, juu kwetu hakujai kuwa na msanii, so najiulizanga kama nilikuwa naambiwa Kiba ni budangu na mi niko na usanii, na shindangu imetoka wapi? Yeah.
So kuna ile connection. Ukisikia kwamba sauti yako pia unaimba ama unafanya rap?
Mi naimba tu, mi naimba, yeah.
Unaimba. So ukisikia kwamba talent ya kuimba ipo, unaona ni kama story madhako alikwambia ni ukweli.
Naona hii story inaweza kuwa ukweli bana. Yeah.
So itakuwa fresh sana ukikutana na Ali, si ndio?
Mi itakuwa fresh sana, itakuwa fresh, itakuwa furaha yangu kabisa kuona na face to face.
Na Ali Kiba, si ndio?
Yeah.
Sasa wacha nikuulize bro, kati ya Ali Kiba na Diamond, babako Ali Kiba na Diamond, nani mkali?
Hey, Buda ni mkali bro. Unajua huyo ndiye king of bongo. Yeah. Hata wasanii wa Kenya kuna wenye walikuwa wananilenga kitambo, lakini Mi hata haezi fika ligi yangu hata nikiwa hapa, like yeah, I believe in myself. Ni venye sijaipata pahali na ni venye sijaipata mtu anaweza nishika mkono, yeah.
So unasema kuna wasanii fulani wamekulenga. Ni nani haswa? Ni wasanii wa gani? Unaweza wataja majina hao wasanii ambao wamekulenga?
Ni wasanii wa gospel, but nikiwataja hapa nitawapea tu jina bure. Lakini acha tu nitaje mmoja mwenye alinisaidia sana, DJ Mo. DJ Mo ni alinilipia ngoma ya kwanza. Na mbig up tu sana, yeah.
So alikulipia ukafanya mziki. Ulifanya studio gani mziki?
Hiyo studio sitaisema. Yeah.
Okay. Sawa sawa bro. Hiyo ngoma iko YouTube ama ni audio tu uko nayo ama ni vipi? Hebu tueleze kuhusu hiyo ngoma yako.
Ziko YouTube, najiita Big Point Ali pale YouTube, ukinisearch utawatch hizo songs hapo hivyo. Yeah.
Ni ngoma ngapi umetoa haswa?
Kuna zenye nilitoanga nika delete, natoa na delete. Sikuwa nimestick pahali vizuri, lakini saa hii nimeamua kufuata njia za budangu. Yeah.
So ni mziki full time. So hata wasee wanakusikiza hivi wakidecide, juu bado naona uko na miaka kidogo. So wasee wakikusikiza waifeel your story, wakwambie bro ni aje rudi form 3 umalize kidato alafu ndio uendelee na biashara ya mziki. Utakubaliana nao ama uta decide tu kufanya mziki?
Ai, bado siwezi rudi kidato. Mi nataka tu mtu anishike mkono hivi, hata kama ni budangu, unishike tu mkono. I will never disappoint. I will never disappoint. Siku moja nitarule bongo.
Ndio. So ni bongo haswa unataka kurule ama we ni msanii wa bongo? Unaimba bongo tu?
Mi naimba love songs. Mziki ni mziki, siwezi jilimit. Yeah.
So umeishi Kenya miaka yako yote 18 good years. Unataka kuhit bongo zaidi ama unataka kuhit 254?
Zote mbili ni kwangu. Juu mum ni wa huku, buda ni TZ. Zote mbili, yeah. Na nataka kuhit kila pahali. Yeah.
So itakuwa fresh hivyo, sio? Ungependa kumwambia nini Alikiba kama anakusikiza? Ungependa kumwambia nini kama budako, na afanye vipi ndio mkutane?
Mi nataka kumwambia na kubiga pahali huko, mi nakupenda sana. Hata kaa story si ukweli, lakini ni venye nimeishi kuambiwa, mimi sina makosa pande yangu. Niliamua kukuja, hata kaa unaona hii story inakuudhi, mi si kupenda kwangu. Mi kitu nataka ni tupatane tuongee. The full story yenye nitakwambia, sitaki kujiexpress sana kwa watu, nataka tupatane na wewe tuongee. Yeah, that is what I can say.
So what you want Alikiba to do is support you in your music career, only that.
Yeah, ni support na pia mimi venye tu atafeel, lakini mimi main yangu ni tupatane na yeye. Like mimi mtu yeyote mwenye tu ataamua kunisupport, huyo ndio nitafuata saa hii. Yeah. By the way niko down sana, hata mziki inanilemea, do za mziki zinanilemea, sina studio. Mimi mtu tu akiweza jitokeza anishike mkono, siwezi disappoint. Yeah.
So wewe unaandika mziki lakini pesa ya studio unakosa, unakosa mtu wa kukusupport. So maproducer huku nje wakikusikiza, so you need to impress them, yeah? So kidogo unaweza tupigie lines kadhaa za ngoma yako, alafu ndio tujue vipi wasee watajitokeza hivi manze, wa come through.
Yeah, true. True, true, naweza. Naweza, acha niweke kitu hapa. Nipige mistari mbili tatu hivi.
Ni beat unatuwekea au nini?
Ah, si beat.
Aha.
Ni kitu mi hurecord kwa simu, yeah.
Aha.
Yeah. So nataka kuona ni gani poa.
Haya.
Kumbuka kitambo tukiwa goja. Nakumbuka kitambo tukiwa shuleni, ulinipenda sana nami nikakulenga, leo hii nakupenda, kakubali. Mapenzi nanoga ndani ya moyo wangu, mbona nisikupende? Twende kule TZ ukamuone dadi, jina lake Aliki.
Ah, noma sana bro. Noma sana. Naona vocals ziko. Eh?
Vocals ziko. Ni hiyo moja tu unaweza tupigia ama unaweza tupigia ingine?
Ni mingi sana lakini sahi kitu sitaki kujinini sana.
Ehe. Piga ile moja ile umeishika vizuri bila kusikiza, unaweza ipiga tu iflow fit.
Exi, nilikupenda sana mimi, nilitaka niwe nawe moyoni, uliacha wewe kidonda, minalia kama mtoto. Mi huona picha yako nalia, najiuliza mbona nilipenda. Mi huona picha yako nalia, najiuliza kama niko sawa, kama kweli nilipenda. Baby love nisamehe, moyo wangu wakutaka, uko wapi nikulinde exi.
Ah, noma sana bro. Noma sana manze, nakubali. Nakubali sana. Vocals ziko. Naona ni kama kiplani inaweza kuwa ni ukweli hii mambo ya Ali Kiba ni kama madhi hakuwa na kuenjoy.
Imagine. Sidhani, sijui, acha niseme sijui, but mimi kitu hunishangaza ni ati hakujai kuwa na msanii mtaa. Hiyo ndio the main. Hii inanisumbuanga akili, so nikisikia jina Alikiba na venye nimeishi kuambiwa, hiyo ndio inanisumbuanga most.
Si ndio?
Yeah.
Lakini bado uko young, uko na time. Ukifanya vizuri, ukitia bidii bro, utafika mahali unaenda. Si ndio? Aya bro, ni aje? Sasa jua story. Alikiba ni mzae, najua unamfuatilia sana, unasikiza ngoma yake sana, unatamani kukutana na yeye na najua kuna ngoma zake kibao unaweza sing along. Sasa nataka uchague ngoma moja ya Alikiba, alafu u sing along, alafu tujue itakuwa vipi.
Cinderella is my favorite.
Ah, fiti bro.
Yeah.
Ah, piga.
Leo mimi niko na aliyenipenda nishamuoa, je wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home we, rudi nyumbani, wasalimie Kingoma, wambie nishaoa, nilikupenda sana.
Ah, bro vipi? Vipi bana? Vocals zinapotea nini? Eh?
Sijakunywa maji.
Piga kahawa kwa wingi bana na ndimu. Eh, bure miaka ni kidogo na vocals zinaanza kupotea bana.
Nitapiga. Ziko kwa wingi sana.
Eh? Kabisa bro, tunashukuru sana. So BigPointAli. Eh? Uko na message gani kwa Alikiba?
Mi nataka kumwambia niko hapa. Mimi hata sitaki hata mimi sisemi yeye ni budangu ama anisaidie ama ni mi kitu anaweza nisaidia sana ni kimziki peke yake. Mi naweza jisaidia kwa life ya. Na tena nataka kuonana na Jalas kaa naweza kalia hiyo kiti ma legend wanakalianga hapo, naweza kalia na naweza jipush pahali.
So
Yeah.
uko na message gani kwa Wakenya kwa jumla, wase wanakusikiza na watu wangependa kukusupport?
Mi nataka kuambia Wakenya hivi. Mi niko hata na idea ya kusupport ma upcoming juu wanapitia vitu mob, wanapitia vitu ngumu. Siwezi taka wasanii wateseke tena. Nimekuja kwa industry kusupport muziki. Yeah, I will be the president of every musician, upcoming, mkubwa wote. Yeah, so nataka kuwaambia keep supporting my music, eh. Yeah.
So uko na dream kubwa sana kwa music.
Yeah, niko na dream kubwa sana. Yeah.
Sasa bro. Shukran manzi. Big up yourself. All the best bana. Si ndio? Kabisa.